Nafarijika sana kuja kuwatembelea sana ndugu yangu. Na aliyonifanya, unajua nilikuwa napiga moja kwa moja hivi, ila ndugu yangu Eric Shigongo nikasema huyu rafiki yangu, alafu nikikosa kuja kwake itakuwa sio jambo jema. Na unajua wilaya hii au halmashauri hii ya Buchosa iko kidogo pembezoni, eh? Naamini hata katika rekodi ya vitabu hichi ukiangalia mawaziri wengi hapa wanasikia, wengi wanachukua barabara wanaondoka. Lakini nikaona ndugu yangu Shigongo na jukumu langu nililopewa lazima nifike kwako. Kwa hiyo heshima ya kuja huku, licha nina jukumu, nilitoa maagizo katika hospitali ya wilaya, tulitoa fedha katika jengo hili, lakini nimekuja huku leo purpose ni kwa ajili wewe ndugu yangu umepewa dhamana na wananchi kuwahudumia sana. Kwa hiyo nitaka nikueleze hilo wazi uweze kulifahamu vizuri. Na naomba nikuhakikishie tutajitahidi kukusaidia huku kazi ziende vizuri. Najua hii ni halmashauri mpya na ndio maana tulianza na ujenzi wa hospitali yetu ile. Mnakumbuka kulikuwa na kile kijengo cha kwanza tu cha utawala. Nilivyokuja hapa nikasema tutatafuta fedha tutaleta, na nitaenda kukagua. Lakini huko kote ninapopita ninatolea mfano Buchosa. Na hata juzi nilipokuwa kule Chemba nikasema nendeni kwenzenu kwa Buchosa mkajifunze. Nilikuwa nawasifia kwa sababu nimejua siku ya kwanza nilikuja na niliwapa fedha na niliwaamini kwamba mtafanya kazi. Kwa hiyo nimekuwa na confidence na ninyi. Na nishukuru tumetoa fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya kadhaa. Nadhani tumejenga vituo vya afya vingapi? Viwili. Kile kingine kiko Kaziwani na kingine kiko hapa jirani. Na vile tumewapa fedha kwa ajili ya jengo la ofisi hii ya halmashauri. Niwapongeze hapa mlipofikia, japokuwa nilitamani ujenzi huu uishe mapema sana. Nilitamani leo hii ninapokuja nisielezwe kwamba kuna ujenzi unaendelea. Nilitamani kwamba ninapofika hapa nikute jengo limekamilika. Kwa hiyo binafsi, lakini hapa najua sio sababu yenu, ni sababu ya mtu ambaye mlimpa kazi awafanyie. Lakini tukiwa na confidence kwa sababu ni agency ya serikali TBA, tulikuwa tuna uhakika ungemaliza jengo, lakini mwisho wa siku jengo halikwisha, licha ya extension ya mara kadhaa jengo halikukamilika. Lakini nimeambiwa kwamba kuna fedha zingine zilipaswa wazitumie kwa ajili ya ujenzi wa jengo licha ya kulipwa, lakini hawakutimiza hayo malengo. Mkurugenzi, naagiza hapa waandikie barua tena kwamba zile fedha zirudi zifanye mambo mengine kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Hilo moja. Jambo lingine, ndugu zangu, tufanye kazi. Tufanye kazi, tujitume. Halmashauri haiwezi kwenda bila tukishindwa kukusanya mapato. DT kwa wapi? Correction yetu sasa ni ngapi?
Tuna asilimia 29.
Asilimia 29. Mko below standard. Hiyo ndio ripoti mpaka lini?
Mpaka tarehe ya leo.
Mpaka tarehe ya leo. Na ndio maana nikuuliza makusudi sababu mimi na real time data. Nilidhani wewe utanidanganya. Changamoto kubwa, hamfanyi vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Na hii halmashauri haiwezi kwenda bila kukusanya mapato. Kuna kazi nyingi zinatakiwa zifanyike. Tuna swala la madarasa, tuna swala la zahanati na miundombinu mingine, lakini swala zima la uendeshaji wa halmashauri. Hatuwezi tukaendesha halmashauri kama ukusanyaji wetu wa mapato bado ni dhaifu. Malengo ndani ya miezi 6 tunatarajia kwamba tuwe tumekusanya wastani wa asilimia 50, angalau 45 kwenda 50. Leo hii mkiwa asilimia 29, maana yake nitakwenda kufanya reconciliation tarehe 15 mwezi Januari, ninyi mtakuwa bado hamjafika hata asilimia 40. Kwa hiyo mkurugenzi, assignment yako kubwa, halmashauri yako bado dhaifu katika ukusanyaji wa mapato. Halmashauri haiwezi kwenda bila kukusanya mapato. Kwa hiyo mkajipange.
Mkajipange jinsi gani mtafanya, mnaenda kukusanya mapato.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.